Taasisi ya utafiti wa ZAHRI ina majukumu mengi. Jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba kufanya tafiti mbalimbali za maradhi yanapozuka Zanzibar au yanapozuka nchi nyingine, kwa lengo la kuhakikisha kwamba maradhi yale aidha tunayakinga au tunayapatia dawa ya kuyatibu. Kwa hiyo taasisi ya ZAHRI, uzinduzi wa bodi ya leo pamoja na kukabidhiana majukumu, naamini sasa imeweza kufanya kazi vizuri na tutakwenda na kila mwananchi Zanzibar atajua ZAHRI ni nini, ina faida gani na inafanya majukumu gani. Kwa kipindi kirefu imekuwa ZAHRI haijulikani, lakini leo kutokana na wajumbe wa bodi na mwenyekiti aliyoteuliwa, basi naamini sasa ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kuona kwamba huduma bora ya afya, kila taasisi ya afya inafanya jukumu lake la kulinda wananchi, lakini kuwatibu wananchi pale inapobidi. Sasa ZAHRI imepata wataalamu ambao wataweza kuifikisha na kufikia lengo ambalo serikali ya awamu ya 8, serikali ya Dr. Mwinyi imekusudia. Nashukuru.
Mbali vya nje ya nchi. Tuna mashirikiano pamoja na vyuo vitatu vikuu vya Marekani, kutoka Marekani. Tuna mashirikiano na chuo kikuu kimoja kutoka Uingereza, na tuna mashirikiano makubwa na vyuo vikuu takriban vitano kutoka nchi ya China. Kwa hiyo tunatarajia kwamba masuala yote yanayohusiana na masuala ya tafiti za afya ndani ya Zanzibar kwa sasa yatakwenda vizuri mno, kwa sababu pia taasisi inategemea kuwa kuanzia mwezi Agosti kuwa na watu watafiti waliobobezi, watafiti wabobezi. Tunatarajia kuwa na watafiti wabobezi watano ambao tutaanza nao mwezi Agosti katika masuala mazima ya research. Kwa hiyo ni matumaini yetu sasa kwamba taasisi itakwenda vizuri sana katika shughuli za kila siku za masuala ya utafiti kwa ajili ya manufaa ya watu wa Zanzibar. Tafiti ni kwa ajili ya kuimarisha na kulinda afya za Wazanzibari.
Karibuni kwanza namshukuru Rais Dr. Ali Hassan Mwinyi kunichagua kuwa mwenyekiti wa bodi hii ya ZAHRI, Zanzibar Health Research Institute, ambayo inategemewa kufanya uchunguzi katika mambo yote ya afya na kutoa matokeo ambayo itapelekea kubadilisha sera la matibabu ya afya na kinga ya afya. Hivi leo tulikuwa na event hii ilikuwa ni kukabidhiana, kwanza kuzindua bodi mpya na kuaga bodi ya zamani, lakini vile vile kukabidhiana ripoti za bodi zilizopita na kazi nzuri ambayo bodi iliyopita ilifanya. Na sisi tumepokea kazi hiyo na tumeahidi kwamba tutaendeleza pale walipofika, tutaendeleza mbele na tutaanzisha na mambo mengine ambayo yatakuja kusaidia tafiti hapa Zanzibar. Vile vile tumepokea na maelekezo kutoka kwa naibu waziri wa afya, nayo katika kikao chetu cha bodi ya kwanza leo tutaangalia namna tutakwenda kuifanyia kazi ripoti hiyo na.